Kennedy Musonda ni vile anapenda smile muda wote ama ni anapenda kuchekacheka ama ni dada anampenda huyo?
Kumbe nilikuwa sijui kama anapendwa
Anapendwa. Angalia kwenye peji yake jinsi alivyokuwa anampa nani alivyo.
na kwenye DM ziko zinajaa.
Sio kwenye DM. Si pale pale tu alivyoweka ile nani yake. Eli anamuuliza Mwayombo mgumu kuelewa huyu. Kuondoka kwa Kennedy Musonda, Emmanuel Mwayombo, pengine kunaweza kuwa na athari kubwa kwa Yanga, lakini pia akitajwa sana Offen Chikola anaweza akawa na msaada kwa Yanga.
Unajua mimi Musonda kuondoka kwanza amechelewa tu. Yaani
Ngoja kwanza. Mambo kwa ushahidi.
Musonda
Mambo kwa ushahidi. Ushahidi mbona anakwama sasa?
mimi narudia tena kukwambia Musonda kuondoka Yanga amechelewa.
Ngoja.
Yani elewa tu amechelewa.
Ehe.
Muda mrefu alikuwa anastahili kuondoka pale Yanga. Kwa sababu naamini Yanga wana uwezo wa kupata mchezaji mwingine wa kiwango cha juu zaidi ya Musonda. Musonda alipowafikisha inatosha. Sasa
Na msimu huu Musonda amekuwa na msaada kwa Yanga kweli?
kidogo sana. Msaada alikuwa nao ila kidogo sana. Hakuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu mwalimu aliamua kuanza na Clement Mzize, anatokea upande wa, alikuwa anaanza na washambuliaji wawili wale, Pase Mzize ni mshambuliaji anatokea pembeni, Prince Dube, ambao wote walikuwa hawasimami sehemu moja, na ndio maana ukiangalia wote wamefunga magoli, wote wameassist. Yeah. Kwa ina maana moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza Musonda alikuwa hana nafasi, na kwa staili ya uchezaji wake kwa Yanga soka alikuwa anacheza msimu uliopita ilikuwa ni ngumu sana yeye kushaini. Kwa sababu Musonda ni mtu ambaye ana enjoy zaidi kucheza, yani afanywe mtu wa mwisho, watu wengine wote wamzunguke, lakini kwa aina ya uchezaji wa Yanga wa msimu uliopita asingeweza kushaini.
Tofauti na Mayele alivyokuwa anacheza akiwa Yanga.
Yeah, Mayele ni complete striker. Mayele, yes, yani ni mtu ambaye unajua unapozungumzia complete striker, so yani sio mtu ambaye atasubiri tu kutengenezewa nafasi, no.
Lakini anashuka kwenda kutafuta mipira.
Labda Mwayombo pia kwa kuongezea, unajua Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambaye anafanya vizuri sana timu ya taifa ya Zambia. Lakini aina ya uchezaji wa Zambia ni nini? Wachezaji wa Zambia mpira ukitoka kwenye eneo la ulinzi ukienda kwenye eneo la midfield, wanatumia zaidi wingers pamoja na fullback kwenda kupiga cross, hawacut in. Na moja kati ya sifa kubwa ya Kennedy Musonda ni uwezo wake wa kutumia kichwa. Kama timu itakuwa inashambulia kwa cross, basi lazima uone ubora wa Kennedy Musonda.
Ina maana safari Yanga walikuwa hawana mtu wa kumwaga maji.
Yes, Young Africans ukiangalia fullback zao hazipigi cross, wanaingia ndani wanapiga V-pass. Kwa hiyo inahitaji,
Huo ni mfumo ambao umeubadilisha, lakini Yanga ya nyuma ilikuwa ni watu wa cross, unajua. Enza kina Juma Abdul.
yes, hiyo ni kipindi ambacho kina Juma Abdul walikuwa wanapiga cross, wakaja wakina Haji Mwinyi Mngwali walikuwa wanapiga cross, lakini Yanga ya siku, yes, hata akina Haruna, hii ni miaka ya nyuma, lakini mara baada ya ujio wa mtu kama Nasreddine Nabi, taratibu akawa anaitransform Yanga kutoka kwenye kupiga long pass, akawa anataka timu ianze kucheza kuanzia chini, icheze kwenye vipande vingi zaidi, icheze kwenye kipande cha kwanza eneo la ulinzi, itoke iende kwenye eneo la pili, kwenye eneo la progression, eneo la midfield icheze, kutoka kwenye eneo la midfield iende kwenye eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji.
Hata Haruna Niyonzima.
Kwa hiyo sasa hapa ili kupata idadi ya wachezaji wengi kwenye box, maana yake fullback wanabaki nje, then mawingers wanaingia ndani. Kwa hiyo hautaki tena kuweza kupiga cross.
Ndo alipofeli hapo. Ndo alipofeli hapo Musonda.
Ukipiga cross, yes, Musonda yeye ubora wake piga cross kwa kuwa ana kimo kikubwa, lakini pia ana uwezo wa kwenda kushindania hiyo mipira juu.
Anaruka kichwa.
Lakini ukifanya fullback waingie ndani, sio mzuri sana kwenye miguuni, hususan akipokea mpira kwenye eneo ambalo lina idadi kubwa ya wachezaji. Sio mchezaji ambaye ana skills nyingi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilimfelisha.
Sawa. Ali, namkumbusha msikilizaji alafu
Ya, nafasi ipo lakini anahitaji pia aweze kuipambania. Kumbuka kwenye eneo ambalo anacheza pia alikuwepo mtu kama kina Faridi Musa Mari, ambaye ukiangalia wakati Faridi anarejea kutoka Spain, watu wengi walikuwa na taraji makubwa sana kutoka kwake, lakini baada ya kwake hajawahi kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza kwa muda mrefu zaidi. Kwa Offen Chikola kupata nafasi kwenye kikosi cha Yanga, kumbuka pia moja kati ya sehemu ambayo Young Africans wanaamini kuwa ni chanzo cha mabao ni kwenye eneo la wingers. Na kwenye hilo eneo pia kama Stephane Aziz Ki akirejea, maana yake Pacome Zouzoua anarejea kwenye hilo eneo. Ana uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo. Watu kama wakina Clatous Chota Chama pia kama Azizi atakuwa anacheza ndani, maana yake pia ana uwezo wa kucheza kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ukiangalia kwa baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye eneo lake. Mwayombo alikuwa anazungumza hapa, mtu kama Josephat Arthur Bada kucheza kwenye eneo la namba 10 kama Stephane Aziz Ki akirudi na akirejea kwenye ule ubora wake itakuwa ngumu, lakini sehemu ambayo ana uwezo wa kwenda kucheza ni kwenye eneo la wingers ambako mwalimu atataka kutumia wachezaji wengi bora kwenye kikosi, maana yake pia anaweza kumjumuisha akacheza kwenye, akatokea kwenye eneo la pembeni. Kwa Offen Chikola nafasi haitakuja tu kwa bahati mbaya, anahitaji kuweza kuipambania kwenye hilo eneo na
sawa Ali, umeshia hapo kwenye na nitaka umalizie kidogo mtoto.
Feitoto mambo yanakwendaje upande wake?
Mimi ninachojua kuhusu Feitoto, Ibenge baada ya kusaini mkataba wa kuinoa Azam, kuna wachezaji watano walisema anataka wabaki kikosini. Katika hayo majina matano Feitoto yupo. Fei ana mkataba na Azam wa mwaka mmoja. Yeah. Sasa ili auzwe, labda alazimishe mwenyewe bwana. Ila mimi ninachojua Azam anajaribu kumshawishi Feitoto aendelee kuwepo Chamazi Complex, kwa sababu Ibenge mwenyewe kocha mkubwa mwenye CV kubwa zaidi kuliko wote msimu ujao anasema anamtaka nani? Feitoto abaki kwenye kikosi cha Azam FC.
Feitoto. Na Feitoto atakaa sehemu ambayo hamna vikombe.
Unajua Fei alifanya mazungumzo na Simba, Fei alifanya mazungumzo na Yanga, ni wote. Unakumbuka kipindi kile Yanga Simba, no, Azam ameenda kucheza na Kagera Sugar, unakumbuka ile mechi?
Yeah.
Yes, alibaki hapa.
Yes.
Sasa hapa ndo akatumia ule muda. Akakutana na Yanga, akawasikiliza mnasema nini? Familia nyinyi, akakutana na Simba wote. Akakutana na mabosi yani zoe, akakutana na tajiri wa Simba, akakutana na tajiri wa Yanga, hapo akatulia sasa. Umeona? Aanza kuchakata sasa. Huyu Ibenge huyu, huyu Ibenge huyu anaweza kuwa kikwazo hizi timu zisimpate Fei. Wewe unazungumzia makombe Fei, makombe ambayo Simba na Yanga wanachukua nayo. Labda wangekuwa wanachukua CAF Champions League ama shirikisho lile ndio ingekuwa inamtisha. Lakini hayo makombe ambayo wewe unasema si ameshachukua ligi Fei. Ameshachukua FA.
Yes.
Yes.
Anayo, so story. So story sana kwake. Furusi ndio maana alishai kujibu kwa mtu akamwambia anataka nini? Furusi.
Urusi, yes.
Ila kuondoka inawezekana kama watu watafika dau.
Na kwa hiyo FA makombe alikuwa nazo na medali zinamtosha.
Zinatosha.
Ndio alivyokuambia.
Unajua story kubwa ni kama Mayele vile, umechukua kombe gani unajua? CAF Champions League. Lile unatamba nalo, yani mtu atachukua ligi mara 10. Wewe una CAF Champions League. Ile unamtambia. Yani wewe yeye amechukua ligi 10, wewe una ile CAF Champions League.
Kwa hiyo kwa kuchukua Mayele lile linampandisha dau lake kiasi kwamba pengine watu wakitajwa sana kurudi tena Tanzania.
Hawezi kurudi Tanzania Mayele sasa.
Umri lakini maji ya jioni yale Mwayombo.
Hata kama maji ya jioni, yani atarudi huko akiwa na miaka labda 36, ameshavuruga vuruga huko.
Kama Kibisawala.
Hasa Kibisawala, taifa ya Ulaya yule unajua. Wewe usione sio kina FC Metz yao, kina Genki, kina hiyo timu nyingine nakimbia jina Nice za kutoka Ligue 1. Unajua ligi ya Ufaransa ile unapotamka Kifaransa nataka useme Ligue 1.
Hicho Kifaransa. Ligue 1.
Ligue 1, so Ligue 1 no, Ligue 1.
Ligue 1 sisi tunatangaza tunasema Kiingereza.
Nyinyi sasa sisi wa Faransa tunasema Ligue 1. Sasa ukiona anazungumza mchezaji huko, huyo ni maji marefu, na hapo bado kuna timu za Afrika. Kina Mamelodi wanachungulia, kina Raja wanachungulia hapo, kina RS Berkane wanachungulia.
Ambazo wana ubavu zaidi.
Mpanzu ule kama Mayele tutakimbia sio muda.
Anasema habari, okay, amesema ha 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 ha. Abilai ya haya huyo. Anasema Yanga tamu, nasikiliza Bongo FM kutoka Zanzibar, kisiwani Pemba, Konde Mgogoni.
Kwa kina Omari Chungu.
Huko Pemba huko. Kuna mtu ameuliza hapa kuhusiana na Ikangalombo. Anaenda Nira, mbona unacheka?
Kidali.
Ikangalombo kwani sio